Hapa basi ni mkubwa.
Ni mkubwa, Eliza sio mke, Eliza ni kazi. Zingatia hii.
Rudia tena.
Eliza sio mke, ni kazi, zingatia.
Eliza sio mke, ni kazi. Zingatia hilo. Bana. Hello, mambo vipi mtazamaji wa B Mamba TV na kwenye mic huko Bwana JR kwa mara nyingine tena, na hapa nipo kwa Bido Bido Star siku ya sherehe yake hapa, na kama unavyoniona hapa nipo mbele hapa kwenye stage. Nitazame ili nisikilize maoni ya brother. Kama kwa baka.
Fresh.
Harakati zikoje?
Siko fresh.
Hongera sana bro.
Asante sana ndugu yangu.
Na mimi ningependa nijue ni hii sherehe imeongeza kitu gani kwa Bido Bido Star kwa siku ya leo?
Niseme kwamba nafikiri kwamba kama mnavyoona, yani imeongeza jina, kwa maana kuna wengine ambao walikuwa hawajui kwamba mimi nimeoa. Lakini pia nimeona kwamba kuna upendo mkubwa sana kwenye familia. Sikutarajia kama kutakuja watu kama hawa, lakini naamini kwamba kwa upendo wao that's why this time tuko hivi. Kwa hiyo niseme kwamba shukrani zangu ziende kwao, nawapenda sana.
Pia ningependa nijue ni imekuwa siku gani katika siku za maisha yako siku ya leo pia?
Yaani ni siku ambayo ni happy sana. Yaani ni siku ambayo sitokuja kuisahau.
Pia ni kwamba safari yako ya mziki pia safari ya maisha unaiangalia hapo mbele kwa jinsi umeoa, ni kitu gani ambacho kinakuja kuongezeka hapo mbeleni?
Aha.
Yes.
Niseme kwamba hili ambalo limetokea leo ndugu yangu, mimi ni hukumu kweli, tukisema kweli. Ni jambo ambalo ni tukio ambalo sitokuja kulisahau kwenye maisha yangu. Kwa sababu ni tukio ambalo nimelifanya na mtu ambaye nampenda.
Mtu ambaye unampenda sana.
Yeah.
Pia nikiangalizia vitu ambavyo vimetokelezea, mavazi pia ni gharama shilingi ngapi kwa ujumla vyote?
Abla nisema vyote hapa kwa ujumla, blaza ni pesa kubwa sana. Naamini kwamba this time, niseme kwamba this time kama unavyoona. So kama unavyoona basi mimi mwenyewe nilikuwa nimegharamika nguo yangu tu 950,000.
Pia 950,000 ndio imeshikilia.
Nguo tu.
Yes. Ninge
Oya, cameraman, onyesha kiatu hapo. Shooter, onyesha kiatu. Blaza. Blaza, acha tu niongee ndugu yangu.
Acha usiongee. Wanaweza kafa na pressure.
Acha nisiongee.
Pia ningependa nijue ni ibe siri kidogo, ikatokea kwamba mke wako alikuwa na watu wengine hapo nje na pia wakawa wamefika hapa. Unajua kuna kuaga yale maneno mtu akishaoa mke wako yukoje yukoje, wale watu wanakuwa wanawaambiaje?
Kwamba wanamuulizia hali au?
Wale wanakuwa na wanamzungumzia vibaya mimi kutoka na yule demu nini mambo mengi, si kama unajua wanaume kisi walivyo.
Mke ni mke tu ndugu yangu. Mke ni mke tu ndugu yangu.
Mke ni mke.
Mke ni mke tu ndugu yangu. Usiachage kumwoa mwanamke kisa kwamba unasikiliza maneno ya watu. Blaza, mke ni yule ambaye umeoa. Utatongoza sana lakini mke ni yule ambaye umeoa.
Poa brother, ningependa nimalizie na kauli moja hapa, ni kwamba kwenye sherehe hii nimeona kwamba tupo sisi kama wewe mke wako, lakini kuna mtu ambaye sijamuona hapa ambaye nilisikia kwamba ulizungumzia atakuwepo, lakini sijamuona mpaka sasa. Nikizani unamfahamu.
Niseme kwamba lazima.
Lazima awepo.
Niseme kwamba lazima, lakini pia kumetokea changamoto tu za mtoto, lakini pia naamini kwamba kuna uwezekano wa kuja ama wasije, lakini naamini kwamba kwa mahajala Mwenyezi Mungu watafika.
Pia mimi ningependa niongee na mke kidogo hapa. Au sio? Na shwari dada.
Shwari.
Harakati zikoje?
Ziko poa.
Mrs nani?
Bido.
Bido Star. Ni kitu gani ambacho umemwandalia Bido Star kwa siku ya leo?
Kumwandalia nini?
Ni kitu gani special kwa Bido Star kwa siku ya leo unataka kumuonesha?
Zawadi ya busu.
Zawadi ya busu unataka kumwandalia. Sasa ikitokea siku moja wala leo si ndio umeoana, kesho umekuja kusikia kwamba Bido Bido ana mchepuko nje, utachukua hatua gani kuanzia hapo?
Kawaida.
Kawaida moyo utauma.
Utauma.
Sasa utauma, utachukua hatua yote. Kwa sababu gani?
Si kawaida.
Ni kawaida. Mbona wengine wanachukua hatua wanaume?
Wanaume.
Kwa unamruhusu hata awe anatoka nje ya ndoa?
Ni yeye tu.
Maamuzi yake. Je, brother na wewe unakubaliana hilo kitu?
Mimi niseme kwamba mimi amedai kwamba ni mimi tu. Lakini mimi kwangu siwezi nikafanya kitu kama na hicho, kwa sababu mpaka mimi niamue kwamba mimi kumchukua yeye huyu hapa ni kwamba nimezunguka sana. Nimezunguka sana, lakini baada ya kuzunguka mpaka nimefika kwake. Kwa hiyo sioni kama tena kuna kazi nyingine ya kuzunguka. Maana kama ni kazi ndio nimeshamaliza.
Ushamaliza kazi yote. Unahisi umezunguka kwa wangapi mpaka umefika kwake?
Niseme kwamba sio kwa wangapi, kwa sababu kuzunguka sio sababu pengine mpaka kutoka na mtu. Kwa sababu ni kwamba kuzunguka ni kwamba nili kwamba ambao nawaona ni wengi. Unasikia? Ambao nawaona ni wengi, lakini ambaye nilimchagua ni huyo hapa. Yaani kujipa kazi blaza, mke wangu mzuri, yani ni mchiti jamani.
Ila ningependa nijue kwamba Shemu hapa ni kitu gani ambacho anapendelea zaidi kutoka kwako?
Nini?
Una kitu gani ambacho unapendelea kutoka kwa mume wako?
Tabia.
Tabia. Unahisi ana tabia gani?
Tabia nzuri.
Unaiona wewe au si wote tunaiona?
Naiona mimi, kama wewe uioni mimi naona.
Poa. Mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, sio kaka? Ningependa bi mdogo hapa atoe neno moja kwa mashabiki, pia na watu ambao wanatutazama hapa. Au sio? Bi mkubwa.
Ni mkubwa, Eliza sio mke, Eliza ni kazi. Zingatia hii.
Rudia tena.
Eliza sio mke, ni kazi, zingatia.
Eliza sio mke, ni kazi. Zingatia hilo. Bani, kama unavyosikia Eliza sio mke, ni kazi, unazingatia. Brother, wewe unaongeaje? Unasikia kauli hiyo?
Anasema nasikia, lakini nasema unajua kwa nini ndugu yangu? Huwezi kuja kumuuliza mtu ambaye unajua ni Eliza, mimi ni mtu wangu. Eliza mimi ni mtu wangu ambaye sijatangaza kwamba ni mke wangu. Kwa lazima kwamba hawezi akamhesabu kwamba ni bi mdogo. Yeah.
Na ila pia ningependa nimuuzie bi mkubwa hapa ni kwamba Bido mume wako yani inavyojulikana kwamba ana mtoto na Eliza. Je, hilo swala wewe kwako unachukuliaje?
Mtoto sio mume wangu.
Sio nini?
Sio mume wangu.
Sio mume wako.
Mtoto sio mume wangu.
Unahisi ni mtoto wa nani sasa?
Ana baba yake. Hey.
Ni kuna
Nyinyi hamjui mtoto kama sio mume wangu.
Ningependa azungumzie mwenyewe tujue ukweli, labda kuna wengine ambao hawajajua mpaka sasa hivi.
Wajua ukweli ama wewe ndio ujue ukweli?
Labda kuna wengine hawajui tofauti na mimi.
Hakuna ambaye hawezi kujua kwamba yule pale sio mwanangu, but ni mwanangu. Au kusema kwamba unasema kwamba ukipenda boga penda na ua lake ndugu yangu. Kwa hiyo niseme kwamba lakini babake yupo tu, damu haiwezi kapotea ndugu yangu. Damu ya mtu ni damu ya mtu tu. Yeah.
Poa bana, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea kama nilivyozungumzia hapa, na sister ametoa neno moja kwa mashabiki wake kwamba, au sio, ulitoa neno gani tena?
Nawapenda.
Anawapenda sana. Pamoja na brother anaweza katoa neno moja kwa mashabiki pamoja na wasanii wenzake ambao wamefika kwenye tukio la leo la sherehe yake.
Niseme kwamba mimi nawapenda sana na waendelee kunisapoti. Naamini kwamba kwa ile ambalo linaendelea na liendelee kuwa hivi, tunaamini kwamba kwa support ambayo umeonyesha ni kubwa sana. Mimi kipande wangu mimi nimefurahi sana. Kwa hiyo nawapenda sana.
Bana, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, na bila kusahau nyuma kamera nipo na nani, Single Boy, na kwenye mic yupo na Jiara kwa nyingine, na kama unavyoona ni bonge la vibe ambalo tuko nalo hapa. Bila kusahau, usisahau kusubscribe, like na comment na kushare video zetu kwa wengi zaidi, utakuwa umetisha. Asante sana.